Ni tarehe 31 mwezi wa tano, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa mwezi wa tano kwa mwaka 2017, ambapo tunakutana tena hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti, tukiwa na magazeti mbalimbali ambayo yameandika habari mbalimbali ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi kwa siku ya leo, yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na wakaribishe sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu ndilo linalotufungulia uchambuzi wa magazeti, ambapo habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili limeandika mchanga hofu tupu. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima inasema hofu ya taifa kushtakiwa na kushindwa kesi dhidi ya kampuni kubwa ya uchimbaji wa madini zimeanza kumeza furaha Tanzania walionayo, hasa baada ya Rais John Magufuli kuzuia mchanga wa madini kusafirishwa nje ya nchi makanikia. Rais Magufuli alifikia hatua hiyo baada ya kupokea ripoti ya tume aliyoiunda kuchunguza kashfa ya kusafirisha makanikia nje ya nchi na kubaini wizi wa kutisha unaodaiwa kufanywa na kampuni za madini nchini. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima zinazosema bodaboda zinaharibu kizazi. Na habari hii tukiangalia pia kwa ufupi zaidi katika ukurasa wa 3 tunasema madereva pikipiki maarufu kama bodaboda wapo katika hatari ya kupoteza nguvu za kiume, utafiti wa kitaalamu umebaini. Kwa kazi ya bodaboda inayofanywa na vijana wengi kwa upande wa Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, wamekuwa wakitumia bodaboda kufanya biashara, uchukuzi wa abiria, na imekuwa ikihusisha vijana zaidi kutokana na mazingira ya kazi yenyewe ambayo kwa kiasi kikubwa inahitaji mhusika atumie nguvu nyingi za mwili wake. Kwa mujibu wa tafiti wa nchini Kenya, madereva bodaboda wanakabiliwa na hatari kubwa kupoteza uwezo wao wa uzazi. Ni utafiti huo ambao unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inasema mume wa Zari Diamond azikwa na mamilioni. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima, na zote habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema Lema ataka kambi rasmi upinzani ivunjwe, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 inasema mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema wa Chadema amelitaka bunge kuvunja kambi rasmi ya upinzani bungeni kutokana na maoni ya kambi hiyo kutosikilizwa. Aidha, Lema amedai kuna kuchujwa kwa maneno yanayochangiwa na wabunge wa kambi hiyo katika mijadala katika taarifa za kumbukumbu za bunge alikodai kunafanywa na wafanyakazi wa studio ya bunge. Alisema hayo bungeni mjini Dodoma jana asubuhi aliposimama na kuomba mwongozo wa kiti cha spika, akidai kuwa michango ya kambi rasmi ya upinzani bungeni imekuwa ikihaririwa na baadhi ya maneno yamekuwa yakiondolewa na hivyo kutorushwa kwenye studio hiyo na hata kwenye taarifa wanazopewa waandishi wa habari wa redio na television. Habari hii unaweza pia kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Pia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema mke aua mumewe na mume aua mke, na habari kwa ufupi zaidi inasema matukio ya mauaji baina ya wanandoa yameendelea kutikisa maeneo mbalimbali baada ya kuibuka mengine mawili mkoani Mwanza baada ya mke kudai kumuua mume wake huku lingine mume akiua mke. Katika matukio hayo imedaiwa kuwa mwanaume mmoja amefariki dunia baada ya kupigwa na kitu chenye ncha kali na mke wakati wakigombana, na tukio lingine linahusisha kifo cha mwanamke ambaye mwili wake ulikutwa chumbani kwa madai kuwa amepigwa na mume wake. Akithibitisha kutokea kwa matukio hayo, makamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmadi Msangi alisema jana kuwa tukio la kwanza lilitokea Mei 29 majira ya saa 4:15 asubuhi katika kitongoji cha Kamengo, kijiji cha Muriti, wilayani Ukerewe. Msangi alisema pia katika tukio hilo Melikiadi Misana mwenye umri wa miaka 50, mkulima na mkazi wa eneo hilo, alifariki dunia wakati akipelekwa hospitalini baada ya kuchomwa na kisu chenye ncha kali mgongoni mwake. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe inasema simanzi kifo ghafla babu nembo ya taifa ni yule aliyemwomba JPM amsaidie kupata ugali na kisamvu kisichoungwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe, na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa zake za ndani. Vile vile gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku leo pia tukiangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema polisi kufumuliwa, makamanda polisi viti havikaliki, Msangi Misime watajwa kumrithi Sirro. Na habari hii tukiangalia katika ukurasa huu wa mbele na inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti inasema siku moja baada ya amiri jeshi mkuu Rais Dr. John Magufuli kumwapisha mkuu mpya wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro, sasa jeshi hilo liko mbioni kufumuliwa. Kufumuliwa huko kunahusisha makamanda wa polisi wa mikoa Wakuu wa upelelezi wa mikoa, wakuu wa polisi wa wilaya na maofisa upelelezi. Hatua hiyo inatokana na ahadi ya IGP Sirro aliyoitoa juzi Ikulu Dar es Salaam baada ya kuapishwa kuwa anatarajia kurejesha nidhamu ndani ya jeshi hilo na kukomesha mauaji yanayoendelea mkoani Pwani. Taarifa za ndani ya jeshi hilo zililiambia gazeti la Mtanzania jana kuwa baada ya kuapishwa kwa IGP Sirro alikwenda makao makuu ya polisi Dar es Salaam na kufanya kikao kizito na watendaji wakuu wa jeshi hilo kama moja mikakati yake ya kulisuka upya jeshi hilo. Na licha hali hiyo, inaelezwa katika siku za hivi karibuni baadhi ya viongozi wa juu ndani ya polisi wamekuwa wakitajwa na hata kuhusishwa na matumizi mabaya ya fedha, ikiwemo kuhamisha fedha za miradi kinyume cha taratibu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania zinasema mamia wamwaga gwiji wa habari. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia benki yatangaza kuuzwa ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 5. Wapinzani wachambua fedha za maendeleo ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari ya michezo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania inasema Simba kuvunja kibubu kwa Niyonzima Ngoma. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Mwananchi kwa siku ya leo limeandika siku 572 Magufuli bado anaisuka serikali yake, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 inasema wakati akitimiza takriban siku 572 akiwa Ikulu, Rais Magufuli anaonekana bado hajapata timu sahihi inayoendana na falsafa yake ya utendaji kazi, akiendelea kupanga na kupangua viongozi na watendaji wa serikali. Kitendo cha kutengua uteuzi wa Profesa Sospeter Muhongo, mtu ambaye alitumia maneno mazuri mbele ya wananchi kuonyesha kuwa waziri huyo wa zamani wa nishati na madini ni mchapakazi na kumtaka ajitathmini, ni moja kati ya viashiria kuwa bado JPM anasaka timu sahihi. Pia rais alivunja bodi ya wakala ukaguzi wa madini TMAA na kumsimamisha mkuu na kutaka wafanyakazi wa TMAA na wizara wachunguzwe, kinaonyesha bado Magufuli anaendelea kujenga timu ya kuchapa kazi tu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema wapinzani Kova wampa neno IGP Sirro, ambapo kumeorozeshwa kauli za IGP mstaafu Said Mwema akisema nikikutana na Sirro nitampa ushauri wa mambo matatu ambayo ni siri yangu kwa sasa. Lakini pia kamanda Suleiman Kova amesema Sirro afanye kazi kwa kushirikiana na wananchi na wadau ili wampe taarifa sahihi zitakazokomesha uhalifu. Lakini pia John Mnyika amesema ajirekebishe kwa kuwa alipokuwa kamanda Dar es Salaam hakufahamu kuwa ana madaraka makubwa. Na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa 3 ambapo wanasema wabunge wa upinzani wamempa ushauri mkuu mpya wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kusimamia haki katika utendaji wake wa kila siku anapoanza wadhifa huo mkubwa. Wakizungumza katika viwanja vya bunge jana, wamemtaka kutoweka uswahiba mbele wakati wa utekelezaji wa majukumu yake kwa Watanzania wote bila kujali dini, kabila wala itikadi. Na wakati wabunge wakisema hao, aliyekuwa kamishna wa kanda maalum wa Dar es Salaam Suleiman Kova amemtaka IGP Sirro ashirikiane na wananchi na wadau ili wampe taarifa sahihi zitakazokomesha uhalifu nchini. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa habari zinasema utoaji fedha kidogo za bajeti mjadala mkubwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5, lakini pia katika ukurasa wa 6 kuna habari inasema mauaji ya wanandoa yaigubika Mwanza. Pia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema madaktari waeleza askari alivyoishi na risasi kifuani, mchanga wa madini wapukutisha hoja za Lema. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Katika kurasa za ndani mwa gazeti la Mwananchi pia kuna habari nyingine ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi zinazosema Jubilee yaongoza kura za maoni uchaguzi Kenya, lakini pia ukosefu wa usalama eneo la ukanda wa Pwani ni ripoti maalum hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo pia tukiangalia katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo, habari kubwa inasema wizara yaanika mafanikio ya bajeti 2016 2017. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia Mwanza yatisha mauaji ya wivu wa mapenzi ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Mzee aliyechora nembo ya taifa afa na ndoto yake ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8. Lakini pia habari hii inaendelea kwa kusema alipanga kumchora Rais Magufuli, JK na Mwalimu Nyerere. Habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima pia kwa siku ya leo limeandika CCM sasa kuwabana wabunge wawakilishi, mkakati waandaliwa kutembelea majimbo yao, lengo ni kuwapima kama wanatekeleza ilani. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia pato la taifa kuongezeka, lengo ni kufikia asilimia 7.1, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Mchoraji nembo ya taifa fariki, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia Kinondoni yapongezwa kwa uanzishaji viwanda, watu watano familia moja kotini da. Lakini pia mtoto mla sukari kutolewa hospitali. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Uhuru na naweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Raia Mwema katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele limeandika Profesa Muhongo asema ukweli utabaki kuwa ukweli, wataalamu wataka Magufuli asaidiwe. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 3 wa gazeti hili la Raia Mwema. Lakini pia kuna habari tunasema ole wenu asema IGP. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Lakini pia Lusinde akumbuka Kambona alivyogoma kubadilishwa wizara. Lakini pia kuna habari tunasema Zanzibar ni ya Wazanzibari wenyewe, kauli mbiu ya Jinja. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 22. Lakini pia Lowassa na siasa za sare za Chadema ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Raia Mwema. Bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Raia Mwema. Lakini pia kuna makala maalum unasema mahala pasipo na polisi. Makala hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Mwema. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku leo, tuna gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambapo gazeti la Sani kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote kwa siku leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Gazeti la Risasi vile vile katika ukurasa wa mbele kwa siku leo kama mnavyoona kuna habari tu nyingi za udaku ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi, na katika kurasa zake za nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Dimba limeandika ngoma ni nzima wajifunga miaka miwili Msimbazi, walamba mkataba mnono wa shilingi milioni 300. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Vile vile kuna habari unasema Mbaraka Yanga wafikia patamu, ajibu asema Singida acheni maneno weka muziki. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Pia kuna habari inayosema ambazo zinapatikana katika kurasa za ndani mwa gazeti zinazosema alivyonusurika ajali ya Mkude, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa 21. Kipre asema nipo huru, leteni mkwanja. Lakini pia Maxima yapewa baraka Yanga, mama Mkude asema ajali ya mwanangu ingeniua, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari za kimataifa zinasema Ozil Sanchez watoa msimamo, lakini pia kama vipi Griezmann aende tu, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inayosema na baki Wenger akubali mkataba miaka miwili kubaki Arsenal, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba. Lakini pia swali lasema kama vipi Griezmann aende tu, na pia Isco Ramos wazua pressure Juventus. Ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukilitazama gazeti la Champion limeandika Hans Poppe asema napanda ndege kwenda FIFA, ni issue ya kadi tatu za njano za Faki, ni kama alivyofuata fedha za Oku. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa gazeti hili la Champion. Lakini pia fedha za usajili za ivuruga Yanga ni habari nyingine hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine sema asema atasajili Chirwa Ngoma ni Hans Poppe, huo ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Pia kuna habari inasema Simba Sport Club yatenga shilingi milioni 600 za usajili, nyota 10 watemwa Simba. Lakini pia kuna habari inasema basi za temwa Yanga. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari inasema Baka yatangaza kocha mpya. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi. Lakini pia Right yasema Wenger asiondoke mtaumia. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Champion. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kwa habari nyingi nyingine za uchambuzi wa magazeti unaweza kuungana na mimi kwa siku ya kesho. Lakini habari zetu nyingine unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile kutosahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.